Na uongozi. Kwa takriban wiki mbili zilizopita, taarifa kubwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni taarifa moja kubwa sana ya kuhusisha wasanii kutoka WCB Wasafi na uongozi mzima kwamba huenda kuna tetesi za kwamba wao walihusishwa na taarifa nzima ya kwamba huenda wakawa wametoka ama wameambukizwa moja kwa moja virusi vya corona, kutokana na ile hali ya kwamba kama utakumbuka vizuri, basi zaidi ya wiki mbili zilizopita kulikuwa na tour kubwa sana ambayo alikuwa anaifanya msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz, ambaye yeye alikuwa na Europe Tour kwa mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni ziara yake ya bara la Ulaya, kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana na ilikuwa ni moja kati ya tour ambazo zilikuwa zinachangia sana kutangaza nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kusukuma mbali zaidi mziki wetu wa Bongo ili kufika kwenye level fulani za kimataifa. Tunafahamu kwamba si mara ya kwanza kwa Diamond kufanya tour kama ile, lakini hii pia ilikuwa ya pili ambayo ilikuwa na ukubwa wake kabisa, kitu ambacho kiliweza kuwa postponed mara baada ya yeye kuweza kusitisha kutokana na janga kubwa kabisa la ueneaji na usambaaji wa virusi vya ugonjwa wa corona, ikawa imesababisha kwamba moja kati ya shows ama tour yake ya Diamond Platnumz Europe Tour ikawa imesimamishwa rasmi kwa mwaka 2020. Na sio yeye tu, ni wasanii wengi pia walikutana na sekeseke hili. Pia tunafahamu hata msanii Davido kutokea nchini Nigeria alikutana na sekeseke hili pia la kuweza kupostpone show yake, na tumeona kwamba mambo yalikuwa mengi mpaka inakuja kutokea mambo mengine pia ambayo ni kweli kabisa, basi madhara yapo na kila mtu anatakiwa kuchukua tahadhari. Baada ya taarifa hizo basi kuwa na uvumi wa hapa na pale, na zilikuja kuwa taarifa kubwa sana baadaye mara baada ya kuweza kufahamika kwamba meneja wake Diamond Platnumz, jamaa anayefahamika kama Sallam SK, kwamba akakutwa na virusi vya corona, basi kila mtu basi akazusha skendo kitaani kwamba huenda Diamond Platnumz naye pia akawa moja kwa moja ameshakuwa infected na coronavirus COVID-19, lakini kitu ambacho hakikuwa sawa na hakikuwekwa wazi. Lakini baadaye pia tulikuja kushuhudia video ikimuonesha Diamond basi akajiweka mwenyewe sehemu ya kujitenga na nini, yeye na timu yake chini ya uangalizi wake maalum kabisa, na kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kujiangalia afya zao kutokana na kwamba walikuwa pamoja katika safari nzima ya tour ya mwaka 2020, of course Diamond Platnumz Europe Tour. Sasa kulikuwa na watu wengi sana, kulikuwa na dancers wake ambapo kulikuwa na Mose Iyobo, kulikuwa na videographer wake anayefahamika kama Lukamba, dancer wake anayefahamika kama Ima, kulikuwa na Bajun, lakini pia kulikuwa na wengine wengi sana ambao walikuwepo pale katika timu yake ya watu wake ambao siku zote anatembea nao as a crew ya kufanya kazi nao ambao ni WCB Wasafi. Taarifa ambayo ilikuwa katikati baada ya kuweza kutangaza rasmi kwamba yuko karantini na anaendelea na mishe zake, ilikuwa ni taarifa kubwa sana ambayo pia iliweza kusisimua sana mioyo ya watu, na issue ambayo ilikuja kumuingiza Diamond kwenye mijadala mikubwa sana na kwenye headlines ni mara baada ya yeye kuweza kutangaza rasmi reality show ile ambayo ilikuwa inarushwa kupitia TV yake ambayo anaimiliki pia, nazungumzia Wasafi TV, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilisisimua hisia za watu wengi sana kudai kwamba Diamond kageuza issue ya COVID-19 kama swala fulani la kibiashara na kama vile hajachukulia serious hivi na vitu kama hizo, lakini ilikuwa ni kitu ambacho positive kusema kwamba it's so good, it's so love, unaona tuko tunamfuatilia star wetu na vitu kama hizo. Lakini haya ni baadhi ya mambo ambayo yaliweza kujitokeza hapa katikati wakati Diamond Platnumz anapitia hali hii hapo hivi ambayo ilitakiwa awe chini ya uangalizi maalum ili kujua kama wako na madhara yoyote, kwamba wamepata maambukizi au vipi. So ndani ya siku 14 ambazo Diamond amekaa kule karantini, ambapo alikuwa amejitenga na timu yake nzima ya WCB Wasafi, kuna mambo mengi sana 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 ambayo yaliweza kuhappen, tutayangalia. Lakini pia taarifa kubwa tu leo ambayo nimeamua kusogezea kwenye e-trending ya Rick Media ni kuhusiana na Diamond Platnumz kutangaza wazi na live kwamba sasa wametoka karantini rasmi kwa barua rasmi kabisa kutoka katika mamlaka husika ambazo zimewaruhusu sasa baada ya siku 14 wao kuweza kurudi nyumbani kuonana tena na familia zao, kusocialize na ndugu jamaa na marafiki, kitu ambacho naona Diamond kakipokea kwa shukrani kubwa sana, lakini pia kawaachia ujumbe wa Tanzania wapate kufahamu mambo mengi ambayo huenda pia labda wanayachukulia poa. Pia moja kati ya kauli yake ndio inukua na kuambia kwamba bana, tusichukulie poa bana, corona inaua kabisa, kwa hiyo it's better kama tukachukua tahadhari kwa namna moja ama nyingine. Hiyo tutaiangazia pia, lakini ukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz wakati yuko karantini kule alifanya moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vizuri sana, ile kwenda live, Insta live, na alipiga story na mashabiki, umeona, mbali na ile reality show ambayo inaendelea pia kupitia Wasafi. Sasa kuna namna fulani ya kuweza kufanya na nafikiri ilikuwa ni kitu fulani kizuri kwa upande wangu. Mimi sikuwa na negative comments sana kuhusiana na hilo, kwa sababu tunaona pia wengi wanalifanya, labda kwa sababu ni Diamond Platnumz na siku zote tunafahamu kwamba lazima azungumziwe, na amekuwa akipokea sometimes hata akifanya kitu fulani.
Ambacho ni positive, pia sometimes negative comments huwa hazikosekani. Hiyo ni kwa tushazoea watu wa Tanzania tumejijengea ile dhana fulani ya utimu, dhana fulani vya kujaji kitu, yani kwa tuna ile free of speech, kwa kila mtu anaongea anachokitaka yeye mwenyewe. So hiyo kwa wazee wa Tanzania bana, hiyo ni nature yetu sisi, mawazo huru bana, sisi ndo wazee wa kuwaza kwa sauti. So kila mtu anakuwa na la kusema na ilikuwa ni kitu fulani poa from our side. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameweza kuposti barua 7 ambazo kwa pamoja zilikuwa na majina yafuatayo. Jina la kwanza ilikuwa inasomeka kama Nasib Abdul Juma. Jina la pili ilikuwa ni barua ambayo imetumwa kwa mhusika anayefahamika kama Emmanuel Yakobo, na barua ya tatu ilikuwa imetumwa kwa Grayson Bruno. Barua ya nne ilikuwa imetumwa kwa jina linalofahamika kama Moses Peter Iyobo, na barua ya tano ilikuwa imetumwa kwa mtu anayefahamika kama Habib Ahmad Bajun, na barua ya sita ilikuwa imetumwa kwa mtu anayefahamika kama Salum Al Hassan, na barua ya saba ilikuwa imetumwa kwa mtu anayefahamika kama Ashraf Haj Lukamba. Sasa maelezo katika hii barua yalikuwa yamesomeka hivi. Nianze na barua namba 1 ambayo zote zinafanana isipokuwa majina. Nafikiri ni timu nzima ambayo ilikuwa karantini ya pamoja na Diamond Platnumz. Ilikuwa inasomeka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, barua zote zitumwe kwa mkurugenzi wa manispaa. Sasa ilikuwa imeandikwa pale namba za simu, lakini pia ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Kinondoni, sanduku la posta 61665. Akaandika pia Dar es Salaam, ambapo tarehe ambayo ilitoka ni tarehe ya 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, kwa maanisha kwamba ni siku ya jana. Nasib Abdul Juma, Wasafi Limited, sanduku la posta wakaliandika pale 55087 Dar es Salaam. Ikaandikwa yahusu kutoka karantini ya COVID-19 baada ya siku 14. Barua ikaendelea kwa kusema kwamba tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni inamruhusu Bwana Nasib Abdul Juma kutoka katika karantini ya siku 14 baada ya kufuatiliwa na timu na kujiridhisha kuwa hana dalili za maambukizi ya ugonjwa wa korona katika kipindi hicho cha siku 14. Hivyo ninamshauri aendelee na shughuli zake za kawaida za kila siku. Pamoja na hilo, aendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo kwa utaratibu uliowekwa. Naomba kuwasilisha. Imetolewa na Dr. Samuel Lazia ambaye huyu ni mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Sasa Diamond yeye ameandika kuhusiana na caption hii ambayo yeye amekuwa na ujumbe wake wa muhimu kabisa, umeona, ambao ulikuwa ni mzuri sana, ambao ameweza kutuma kwa watu wake ambao pia ilitakiwa waweze kuona na kujua kwamba kile kitu kinachokuwa kinaendelea. Umeona, ameandika kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama siku 14 chini ya uangalizi maalum wa madaktari na hatujakutwa na tatizo lolote la corona, na sasa tunaingia rasmi mtaani kwa ajili ya kuendelea kuijenga nchi yetu. Na wasihi ndugu zangu, tuweni makini sana, maana corona ipo na inaua. Jitahidi kufuata ushauri tunaoelekezwa na serikali na wizara husika ili tuweze itokomeza na kuishi kama zamani. Huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo maoni pia ni mengi sana ya watu wakimpongeza pia na wakifurahia kwa kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Pia tunaona ni watu wengi sana. Salama SK pia alikuwa ni mtu wa juu kabisa kuweza kucomment, akaweka emoji fulani hivi za kama vile nguvu hivi, yani champ na vitu kaa hizo, umeona. Lakini pia Babu Tale, huyu ni meneja wake pia, naye ameandika Mungu mkubwa. Mbosso akiwa ni msanii wake akiwa chini ya Rebel WCB Wasafi ameandika Mungu ni mwema. Professor J Prof Jize, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama, pia ameandika Mungu ni mwema sana. Hamis Kigwangalla, huyu ni waziri wa maliasili na utalii, amesema kwamba alhamdulillah, ila kama daktari anaweza kuwapima hata kwa rapid test, muombeni awapime kujiridhisha. Kama hajafanya hivyo, just to be safe and sure zaidi, ndugu zangu, corona is for real. Akaweka na emoji ya kulia mwishoni. Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz ameandika alhamdulillah. Lava Lava akiwa ni msanii wake ameweka emoji fulani za kushukuru. Alhamdulillah imetoka kwa Uncle Shamte, lakini pia Petit Mani wa Kuache ameandika hapa comment yake, Moze Iyobo na wengine wengi sana sana sana. Umeona, kwa kuna comments kibao ambazo zimetembea sana wakimpongeza Diamond na timu yake kwa kuweza kulifanikisha hili ambalo lilikuwa ni zito kidogo kwao, na kiukweli lilikuwa ni swala fulani serious sana ambalo kiukweli lilikuwa linawapa hope sana, hususan mashabiki wale kindakindaki kabisa wa Diamond Platnumz, kulingana na kile kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua mshikaji wao na kitu fulani ambacho kilikuwa very very sensitive. Umeona eh? Mama yake Mama Dangote ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kushukuru kwa kile kitu ambacho kimeendelea. Aliposti barua Zote saba ambazo zinaonyesha majina ya kina Mose Iyobo, kina Diamond Platnumz, nafikiri timu nzima ya Diamond Platnumz ambao walikuwa karantini ya pamoja, umeona eh? Na mambo mengine pia ambayo yanakuwa yanaendelea pia. So da, noma sana yani. Mose bana kupitia Insta story yake da amekwambia da maskoni yani. Umeona yani amejifunza kitu fulani ambacho da umeona kwamba hii kitu kumbe iko serious sana, umeona eh? So maisha lazima yaendelee na kila kitu kiwe sawa pia. So love is so good. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo inatembea mitandaoni siku ya leo baada ya Diamond Platnumz kutangaza rasmi kwamba anatoka sasa karantini rasmi na anaanza maisha yake ya kawaida na familia, ndugu jamaa na marafiki. Najua pia watu walikuwa wamemiss sana, unajua umeshamiss ile kukaa na watu na socialize na nini, so ilikuwa ni kitu fulani ambacho naamini kwamba amekimiss sana sana sana. Kama kuna chochote pia ambacho tutakuwa nakipata tutakusogezea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Hakikisha una like, una share, una comment, usisahau pia kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification ambayo itakuwa inakuleta YouTube kuangalia stories zote ambazo zina trend za mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. I go by the name Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, The Body Smo. I'm out.